Ndio maana amekupata. Lakini tofauti na Mungu wetu, Mungu wetu anasema hivi, nitakuwa pamoja na wewe hata taabuni, hata taabuni, hata kwenye taabu nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakutupa. Mganga wa kienyeji atasema sina cha kufanya tena, ulivuruga mashati, lakini yeye anakwambia hata kwenye tabu yako sitakuacha wala sitakutupa, nitakuwa pamoja na wewe hata taabuni. Ndio maana mfalme akaja asubuhi akaangalia akasema, naona kitu cha kushangaza, nilitupa watu watatu, lakini naona kuna watu wanne, lakini yule wanne afanani na Mmeru, afanani na Mwarusha, afanani na Mchaga. Yule wanne ana sura kama mwana wa Mungu, ana sura kama mwana wa Mungu, ana sura kama mwana wa Mungu. Ninatamka leo, ukifanya agano na Bwana, hata kwenye tabu atakuwa na wewe. Watu wote wanaweza kukuacha, watu wote wanaweza kukutupa, lakini yeye atakuwa na wewe. Nasema yeye atakuwa na wewe. Nasema yeye atakuwa na wewe, atakuwa na wewe hata kama ukoo wako watakutupa. Nataka nikwambie, kutupwa na watu wote haimaanishi kwamba Mungu amekutupa. Hata Yesu alitupwa na watu wote, akabaki peke yake msalabani, lakini Mungu bado alikuwa naye. Ndio maana Biblia inasema Mungu akiwepo upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu wetu? Unachohitaji wewe ni Mungu kuwa upande wako, ni Mungu kuwa upande wako. Nguvu ya agano. Nguvu ya agano. Ishi na Mungu kwa agano. Bwana asifiwe. Namba 4, kilichotokea pale katika ule moto, mfalme, unajua kwanza mfalme alipokuja alikuja na huzuni. Sema huzuni. Kuna watu wana huzuni ya uongo na unafiki. Yeye amekutupa kwenye moto, alafu asiku anakuja tena kwa huzuni, anawaita kwa huzuni huzuni. Shani yake ili ashuhudie vizuri kama umekufa kweli kweli au upo.